Mtazamaji, ni furaha yetu kuwa nawe kwenye makala ya Jukwaa la KTN, tukitumai kwamba wiki yako imeanza vyema, siku yako imekuendea vyema. Karibu sana tujadili matukio ambayo yanajiri kwa hivi sasa, ambapo hii leo kongamano limeanza hapa jijini Nairobi ambalo linahusiana na utunzaji na ustawishaji wa mazingira UNEA 6 ambalo linafanyika eneo la Gigiri katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wewe binafsi umesikia kuhusu kongamano hilo na unadhani mchango wako ni gani katika kustawisha na kuimarisha mazingira, na unaridhika na mikakati ambayo inawekwa humo nchini katika kutunza na kustawisha mazingira? Serikali sasa hivi imetangaza kwamba dhamira yake, lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba taifa linaboresha ama linatimiza kile kiwango cha misitu kwa sababu kimekuwa chini kidogo, kwa kuhakikisha kwamba kuna upanzi wa takriban miti bilioni 15. Wewe umepanda miti mingapi kufikia sasa? Vile vile kukabili matumizi ya zile karatasi za plastiki ambazo zimeharamishwa humo nchini ni mojawapo ya masuala ambayo waziri wa masuala ya mazingira alizungumzia hii leo, na leo tutaendeleza mjadala huu. Ni kongamano ambalo litaendelea juma zima. Wageni wetu studioni, kando yangu ni Christine Ogola ambaye ni mtaalamu wa masuala ya jinsia na mazingira katika shirika la Young Women Christian Association YWCA. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Umekuwa kule katika kongamano, mambo yalienda sawa?
Naam. Yalienda sawa kwa sasa.
Utatueleza nini ambacho kimefanyika hii leo.
Yeah.
Vile vile tuko naye Philip Kilonzo ambaye ni mkuu wa mawasiliano, sera na elimu katika shirika la PACJA, Pan African Climate Justice Alliance. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo katika studio zetu.
Nashukuru.
Na vile vile tuko naye Faith Ngige ambaye ni mratibu wa kitaifa wa Kenya Platform for Climate Governance. Tutakuwa tukimtambulisha muda usiokuwa mrefu. Karibuni katika studio zetu.
Asanteni.
Asante.
Tumesikia kuhusu kila mwaka kuna kongamano hili, kuna kongamano lile. Mwaka uliopita tulikuwa na Africa Climate Summit. Vile vile tukasikia kuhusu inaitwaje? Jina limepotea tena.
COP 28.
COP 28 ilikuwa kule Dubai. Sasa hivi tunasikia kuhusu UNEA. Mikutano hii yote ni ya nini? Mbona kusiwe na mkutano mmoja? Mbona kuwe na mikutano hii tofauti? Christine?
Mikutano vile tunavyoona, to me nadhani ni lazima ziwe because zote zinazungumzia vitu tofauti. COP 28 ilikuwa mambo ya climate change, UNEA ni mambo ya mazingira, ni vipi manchi wataweka vipaumbele vya sera za mazingira, ni vipi watatekeleza majukumu yao ya mazingira. Sasa unaona kila yake iko na priority tofauti. Lakini ndio tumekuwa nazo kila mwaka. Kama hii ya UNEA ni 6, tumekuwa na ya kwanza, ya pili tangu 2014. So nadhani ile inafaa ifanywe different hii mwaka ni kuwa tunaweza kuwa na implementation ya vitu ambavyo vitakuwa vinazungumziwa na ile representation ya the diverse groups ya watu. Kuna wanawake, kuna youth, kuna indigenous people, kuna persons with disability. So wataweza kuwa wamewekwa kusikika, na si kama leo wamesikika. Tumeongea na Philip hapa, wamepatiwa 3 minutes each kusema msimamo wao. So can they be given like more time to wakuwe na discussion kindani ya kujieleza mambo ya mazingira yanawa affect vipi na watapata zile solutions kivipi?
Na bila shaka tutazamia yale ambayo yanaendelea katika huo mkutano, lakini kupata ule muktasari tu wa mbona kunakuwa na mikutano mingi kiasi hiki, kwa sababu ukiuliza mwananchi pale nje, yeye anajua mazingira ni mazingira tu, tabia nchi au mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, kuna tofauti kweli kati ya haya mawili?
Ya tabia nchi.
Kwa sababu Christine ametajia kuhusu COP na vile ambavyo inatofautiana na UNEA. Kweli mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kuna tofauti yoyote, na tofauti hiyo ni gani?
Labda kwanza tuchukue hili swala kwa upana, na ukilichukua kwa upana ndio utaweza kuona ni kwa nini tuko na mikutano kadha wa kadha.
Naam.
Na ukianza kuangazia masuala ya mazingira, mazingira pia yako na upana. Huo upana lazima uonekane katika majadiliano. Na labda kwanza tuanzie Kuna masuala ya pollution, uharibifu wa mazingira kupitia zile chemicals ambazo huwa zinatumika kwa njia mbaya.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Hiyo ni njia moja ambayo ni area moja ambayo huwa watu wanajadiliana.
Mm.
Vile vile kuna masuala ambayo yanahusu kulinda rasilimali asili, biodiversity conservation.
Mm. Mm.
Na hayo masuala pia yako na upana wake wa kujadiliana na pia yanahitaji kongamano tofauti ndio tuweze kuchukua ule mwelekeo wenye unafaa katika masuala fulani fulani.
Mm. Mm. Mm.
Na pia kuna masuala ambayo yanahusu mabadiliko tabia nchi, na ukiangalia mabadiliko tabia nchi pia yako na upana wake katika mazungumzo, na pia hiyo huwa inahitaji kongamano tofauti, na hizo ndizo huwa zinaingia katika zile zinaitwa Conference of Parties, ambayo ni majadiliano huwa yanafanyika kwa kila mwaka, na pia yako na mipangilio na muundo msingi wake.
Mm. Mm. Naam. Mm.
UNEA huwa inalete serikali haswa za kimataifa kuanza kuangazia jambo ambalo ni la umuhimu katika swala la kushughulikia mazingira. Na ukiangalia kama kongamano la saa hizi wameanza kuona kwamba kuna mshikamano katika hii mikao tatu tofauti, mikao yenye inazungumzia masuala ya pollution, mikao yenye inazungumzia masuala ya biodiversity conservation na mikao yenye inazungumzia mambo ya climate change. Kuna mahali inaingiana, na ndio tuweze kupiga hatua mbele katika kushughulikia masuala ya mazingira, ni lazima hao masuala yashughulikiwe kwa pamoja. Tuone ni wapi yanaingiliana, ni wapi tunaweza kupata ufanisi wa njia ya haraka.
Mm.
Lakini ukiangalia UNEA unakuta ni ule mpangilio wa Umoja wa Mataifa, mpangilio wa Umoja wa Mataifa kuweza kuleta mataifa yote, hasa wakizingatia serikali za mataifa yote, ndio waweze kuamua kuhusu miswada ambayo ni ya hoja, miswada ambayo ni ya umuhimu na ambayo inahitaji kuangaziwa kwa dunia mzima. So hiyo miswada ya hoja ndio inawafanya wakutane katika kongamano la UNEA, ndio ambapo watakaa na waweze kuamua kwamba hii miswada tunataka kuisongesha mbele ama tunataka kuipeleka kiwango kingine, ama tunahitaji tuitekeleze. Sasa wataweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hiyo miswada imetekelezwa na wanaifuatilia kutekelezwa katika mataifa yote ya dunia.
Na tutarudi kwako tueleze ni miswada aina gani au ni hoja za aina gani, na utekelezaji huu unafanyika vipi? Faith, unadhani kwa raia wa kawaida, kwa sababu tumemsikiza pale Kilonzo amegusia mataifa ya Umoja wa Mataifa ama kongamano la ambalo linaleta pamoja mataifa mbalimbali. Haswa mwananchi wa kawaida anapotazama anauliza inamhusu nini? Tuseme kwa mfano kongamano hili linapofanyika sasa hivi, mwananchi wa kawaida linamhusu vipi?
Mwananchi, nashukuru kwa nafasi hii na kuweza kujadiliana na wenzangu kuhusu hili swala la mazingira na jinsi ambavyo tunakutana. Kwa mwananchi wa kawaida ni kweli kuwa ukiangalia tu dunia haiko sawa. Mazingira yetu ni chafu, joto ni jingi. Kwa hivyo katika maisha ya kawaida unajua kuwa kuna jambo ambalo haliko sawa na tunahitaji kulisuluhisha. Na kwa hivyo hao watu ambao wanakutana mataifa pamoja na vikundi hivi vingine, wakati wanakukutana, wanakutana kwa niaba ya wananchi na kwa niaba ya watu wote walioko duniani. Kwa sababu hili kongamano kama hili ambalo tuko nalo ni tofauti kidogo, kwa sababu linatuleta wote pamoja kuweza kujadiliana na kujua kwamba tuna shida. Kwanza tunakubali kuwa tuna shida. Pili, tunajiuliza imetoka wapi. Tatu, tunajiuliza tutalisuluhisha namna gani. Sifikiri kama kuna kongamano lingine duniani ambalo huwa linaleta watu pamoja kama hili la mazingira, kwa sababu dunia ni yetu, sisi ndio tunaishi duniani. Kwa hivyo ni kongamano ambalo ni muhimu sana kwa wananchi, kwa sababu sauti zao zinatakana kupitia kwa viongozi ambao wanawawakilisha katika hii mikutano katika njia ambayo ni nzuri. Kama wanawake tungekuwa tumekutana, tumewasiliana, tumepeana mawazo yetu na viongozi wetu wanaweza kwenda kutuwasilisha kule. Vijana vile vile, kongamano hili pia lina watoto, watoto pia vile vile, and then government zetu wakati zinapokutana zinatakana kuwa zimechukua sauti zetu kama wananchi ili ziweze kutuwakilisha, kwa sababu inatafuta suluhisho ambayo inatuhusu sisi wote pamoja. Na pia tu kwa maisha ya kawaida, ni ukweli kwa saizi ukienda UNEP, kuna traffic, kuna watu wanauza. Kwa hivyo pia kuna biashara ambazo zinachipuka wakati kama huu.
Kwa hivyo Wakenya wanapata kipato pale kwa kuendesha biashara pale, hasa kwa sababu ya kile ambacho Faith amekigusia sasa hivi, ili mwananchi apate kuelewa mchango wake na anaweza kufaidika vipi na kongamano kama hili. Mpangilio unakuwa vipi? Tuseme kwa mfano leo mlipokongamana, haswa nini ambacho kilijadiliwa na tunatarajia nini kitajadiliwa labda katika siku zijazo? Mpangilio huo uko vipi?
Kutokana na mwenzangu, so hii UNEA huwa haifanyiki ati hivyo tu sudden. Huwa kuna yale mapangilio before that, na hapo ndio sisi kama CSOs tunapatana, tunaeleza wananchi hivi na hivi ndio inafanyika kuhusu mazingira, mambo ya pollution, mazingira chafu, mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, mambo ya waste pia, and then wanaweza kuja pamoja, wanatoa maoni yao kuhusu vile ambavyo vitu wanapitia kisasa na ile vitu wanataka kuona mabadiliko, change they want to see. So ndio unapata vile amesema kuna wale watu wanawa represent.
Naam.
Hatuwezi enda UNEA kila mtu, so tunachagua Philip, tunachagua Faith, mahali wametoka wanakuja na sauti ya watu wao, and then wanaweza pia kupatiana maoni from hiyo grassroots pale vitu kwa ground, wanapatiana maoni yao, and then now from hiyo sauti za watu wa chini, then wanaweza kupangilia like kukuwa na zile solutions, zile priorities. Hawa wamesema hivi, sisi kama UNEA, sisi kama nchi tofauti tunaweza fanya nini? What are our specific priorities kama nchi zetu, kama Kenya sisi tunasema nini kuhusu wanawake? Hawa wanawake wamesema hivi, how can we, tunaweza patana aje katikati? So hiyo leo imekuwa hivyo, tumekuwa na, it's called open plenary, ambayo watu wanapatana, kila mtu, representatives wa vikundi mbalimbali wanapatiana views zao, and then from hapo ndio tunaweza ku break down. Kuna hata side events pia za kuongea kwa kirefu vitu ambavyo vimeongelewa kwa plenary, and then now we can see kuendelea, how can we tukue na one voice from what has been put on the table.
Naam, na vile vile Kilonzo, ndio mmetufafanulia, ndio mwananchi ajue amechangia vipi katika yale ambayo yanajiri. Haswa kuna mataifa kama mangapi ambayo yamewakilishwa, na kila taifa lina mambo tofauti ambayo yamechangia yale ambayo yanajadiliwa, au yote yanaoana. Na mwisho wa siku, awali ulitutajia kwamba kuna zile hoja ambazo zitaafikiwa na kujadiliwa. Mwaka uliopita tulisikia kuhusu Nairobi Declaration katika lile kongamano la mataifa ya Afrika, na ndio nikurejeshe kwa lile swali ambalo niliuliza awali. Hoja hizi unazozizungumzia zinaoana au zina ukaribu na zile ambazo ziliafikiwa mwaka jana, ili tuweze kuelewa utekelezaji unafanyika vipi, kwa sababu sasa kama kuna zile za mwaka uliopita zinatekelezwa, ziafikiwe zingine sasa zitekelezwe, ziafikiwe zingine kesho zitekelezwe, inakuwa vipi? Tufafanulie tuweze kuelewa.
Asante, na swali lako ni swali la umuhimu sana. Nitaanzia mahali Christine aliachia na kidogo kidogo niguzie mambo mengine labda ameyaacha kwa kiasi.
Naam.
Kuna ule mpangilio kwanza, UNEA katika mpangilio wake unakuta serikali ndizo huwa zinaongoza katika yale majadilio yenye yanazungumzwa hapo, katika zile hoja ambazo zinachangiwa hapo.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo sisi huwa tunaamini ni kwamba kama serikali za Kiafrika hazitaweza kupeleka hoja za kiumuhimu katika mkao kama huo, basi watakuwa wanapoteza ule muda ambao unahitajika. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni serikali za Kiafrika zinachangia kivipi katika kuhakikisha hoja zenye zipo Zinasaidia tukiangazia context ya nchi za Kiafrika. La pili ambalo ni la umuhimu katika hizo hoja, pia unakuta vikundi vya kijamii kama civil societies pia wanao uwezo wa kushawishi serikali fulani ziweze kupeleka hoja ya umuhimu katika huo mkao. Kwa hivyo kuna njia ya pili ambapo watu wanaweza kuchangia, watu wa kawaida kupitia ushawishi wa civil society kwa serikali fulani ndio iweze kusponsor zile motions ambazo zinaambatana na mahitaji ya wananchi. Vile vile kuna miundo misingi ambayo inaruhusu makundi ya kijamii yaweze kushiriki, na hii ndio tunaitanga major groups and stakeholders. Major groups and stakeholders, hiyo ni jukwaa ambalo huwa limetengenezwa kwa minajili ya kushirikisha, kuleta maoni, hoja na mchango wa kutoka kwa vikundi vya kijamii, viwe ni institutions kama zile za labor unions, ziwe ni civil societies, ziwe ni makundi ya wanawake, makundi ya wanarika youth, hizo zote ziweze kuchangia kupitia hiyo platform, hiyo jukwaa, ndio waweze kutoa msukumo wa mambo yale wanaona yanahitaji kupewa kipao mbele. Na sasa tukija kwa hoja, hoja zile ziko zinakuanga state sponsored ama ni hoja ambayo imeletwa na serikali. Kwa kawaida kuna kuanga na muda wa karibu mwezi moja, miezi mbili, mwezi moja na nusu, miezi mbili ya UNEP ikipata hizo hoja zote zenye zimeletwe, kuzichunguza na kuziangalia na kuzilainisha na kuzipanga kwa kimakundi kimakundi, kwa sababu zinakuanga hoja nyingi. Nadhania hii UNEA ni kama iko na hoja karibu 28 if I'm not wrong. Faith can confirm. Lakini iko na hoja kadhaa na hizo hoja zimewekwa pia kwa makundi. Kuna hoja ambazo zinazungumzia masuala ya climate change, kuna hoja ambazo zinazingatia mambo ya biodiversity conservation, kuna hoja ambazo zinaangalia masuala ya matumiaji ya utumizi wa tuseme bidhaa ambazo ni za kisumu, pollutants. Kuna zile hoja ambazo zinaangalia jinsi venye tunaweza kuishi na mazingira kwa njia yenye inafanya tuitumie kwa njia endelevu. Kuna hoja kadha wa kadha. Kwa hivyo huwa zinagrupiwa namna hiyo. Zikishagrupiwa namna hiyo, sasa inatoa hoja kwa zile serikali ambazo zinasukuma hizo hoja ziweze kukaa chini na kuanza kuangalia hizo hoja, zione kama kuna zenye zinaoana wazilete kwa pamoja, ndio zijadiliwe kwa pamoja. Na katika hicho kipindi cha mwezi moja na nusu, miezi mbili, pia inakuanga ni muda wa ushawishi. Unaanza kushawishi watu wengine ndio waweze kushika mkono ile hoja yenye mnasukuma kutoka upande fulani. So hiyo ndio process haswa huwa inatumika. Ndio sasa wakati wanafika hapa, wakati wako kama na siku ya leo ya open plenary, wakishamaliza hiyo open plenary na kama mtu ameshashirikisha watu wengine, hoja yake ikaanza kuungwa mkono, sasa wanaingia kwa kipindi cha mjadala rasmi kuhusu hizo hoja, ndio waone ni hoja gani zenye zitapewa kipao mbele na ni zipi labda hazitapewa huo msukumo.
Na Faith, haswa Kenya, kuendeleza kile ambacho Bwana Kilonzo amekizungumzia, hoja ya Kenya kuu ni gani katika kongamano hili?
Asante.
Nini ambacho tunakisukuma? Na ni kwamba tumesikizana na mataifa mengine ya Afrika tukasema tukienda pale hapa ndio tusisitizie zaidi, au kila mmoja anaenda kivyake, nasukuma mambo ya Kenya, wewe sukuma ya nchi yako, inakuwa vipi?
Okay, nikiongezea yale ambayo wenzangu wamesema na wameelezea kwa kina kweli. Kabla ya leo, kabla ya siku ya leo yenye ilikuwa official opening, kuna hii inaitwa mkutano inaitwa Committee of Permanent Representatives. Wao walikutana last week. Hii wiki yote ambayo imepita walikutana. Kwa hivyo hiyo process ikimalizia vile Philip amesema kumeandikwa, sasa kumeandikwa hizi ndizo hoja, hivi ndivyo vile zimegawanywa. Committee of the Permanent Representatives wanakutana wiki moja kabla ya hii official one.
Naam.
Alafu wakikutana wao wanapitia yale yameandikwa, vile wale walio zile nchi ambazo zileta hoja wamependekeza nini, na wao wakiangalia wanaona ni sawa.
Naam.
Sasa wakati huo kuna nafasi ya kutoa, kuongeza, Kuweka full stop, kuweka koma, mara mingi si kukataa sana, bali kuongezea nguvu, kwa sababu tumesema hoja ni za serikali, kwa hivyo huwezi zitupilia, lakini utazipatia nguvu vile ambavyo tunaweza kuelewana sisi wote.
Mm. Mm.
Na kusema kweli, kuelewana saa zingine si rahisi, kwa sababu kuna nchi ambazo zinaishi kwa maji, kuna sisi tuko jangwani, kuna wengine wako milimani, lakini at the end of the day the spirit ya UNEA ni kuwa tukubaliane.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukubaliane tuna janga na tutakutania wapi ili tuweze kuwa na suluhisho ambalo linatufaa sisi wote.
Mm.
Kwa hivyo UNEA iko, naweza sema iko unique kidogo, kwa sababu kuna opportunity ya kuongeza na kutoa na kukubaliana na wengine na kusikiza hoja mbalimbali.
Mm.
Hao wamesemaje, huyu amesema niongeze, huyu amesema nitoe. Utauliza kwa nini, lakini mtakubaliana, kwa sababu ile text ambayo ilikubaliwa last week ndio ambayo sasa inaletwa states zikubaliane nao this week.
Na kwa hivyo tunapozungumza kuhusu utunzaji, ustawishaji wa mazingira, haswa nini ambacho kimejitokeza ambacho ndio kinaturejesha nyuma? Nini ambacho kinatukwaza zaidi? Nini ambacho kinatuchangia kwamba kinatusababisha kwamba ni lazima tuwe na huu mjadala na tutafute suluhu na kwa haraka? Ni wapi tumeona mapungufu yakiwa tunapozungumza kuhusu masuala ya mazingira?
Hilo ni swali nzuri sana.
Pengo liko wapi?
Lakini kwa maoni yangu mazingira ni kitu broad sana na inazingatia vile Philip alisema kuna mambo ya climate change, mambo ya pollution na huwezi sema hii ndio mbaya zaidi, hii ndio ile yenye tunafaa tuzingatie.
Mm. Ndio mbaya zaidi ya hii. Mm. Mm. Mm.
Yote yana ile weight the same. Lazima huwezi sema sasa tuseme mvua imekuwa sana, tuanze mambo ya floods, tuwachane na mambo ya plastic, because yote inafanya mazingira inachafuka, yote inafanya kuna kwa na climate change, kidogo kidogo kuna joto, kidogo kidogo mvua imenyesha ina flood.
Mm. Mm. Mm.
So lazima tuweke concentration kwa kila kitu
Mm.
na balance na ile equal concentration.
Mm.
Tusiseme moja ni nzito kuliko nyingine.
Na unajua nauliza hivyo ndio tulete mjadala kwa mwananchi wa kawaida aelewe yeye mwenyewe anachangia vipi.
Kwa mwananchi.
Kwa sababu endapo hakuchangia kwa kufanya vile ambavyo amefanya, hatungekuwa tuna huu mjadala in the first place. Kwa sababu kama maeneo ya pwani kuna wakati ambapo nadhani ilikuwa Taita Taveta walikuwa wakizungumza kuhusu utupaji ovyo wa nepi za watoto. Kuna wale wanasema eneo fulani limetapakaa tu karatasi za plastiki, chupa za plastiki na kadhalika. Kuna wale ambao labda wanachoma na najaribu kuelewa sana sana tunapozungumza kuhusu Kenya, nini ambacho labda kwa mfano tumekichangia pakubwa kinatuathiri zaidi tunapozungumza kuhusu mazingira. Bwana Kilonzo, kwa ufupi ndio tuingie mapumzikoni.
Labda nitaichukua kwa upana, sitakuja kwa Kenya, lakini tuangazie masuala ya mabadiliko tabia nchi.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiangazia masuala ya mabadiliko tabia nchi utaona yako na upana mkubwa sana, mkuu sana.
Yeah.
Na ndio maana kuna huo msukumo au mambo matatu yaweze kujadiliwa kwa pamoja. Ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi yanachangia kupotea kwa biodiversity kwa upana mkubwa sana.
Mm.
Na hayo mambo yamechukuliwa, hayo mambo matatu, pollution na climate change na biodiversity, yamechukuliwa kama the triple planetary crisis. Ni janga tatu ambazo zinaathiri dunia kwa saa hizi, kwa sababu unakuta climate change inachangia biodiversity loss, lakini maisha yetu na vile tunaishi tunaendelea kupollute ama kuathiri mazingira zaidi kupitia vile tuna dispose vitu zile tunatumia, na vitu zingine zenye tunatumia zinatolewa katika madini yako katika ardhi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Utoaji wa madini pia yanachangia mambo ya kuathiri mambo ya climate change, na ardhi zenye tunatoa hizo madini saa zingine ni ardhi ambazo ziko na biodiversity ya hali ya juu sana, so tunaendelea kuathiri hiyo biodiversity.
Naam.
Lakini hii pollution yenye tunafanya, iwe ni ya anga, iwe ni ya maji, iwe ni ya mchanga, inaendelea kuathiri uwezo wetu wa kujistawi kwa maisha yajayo na pia kuendelea kuworsen climate change impacts.
Mm.
Kwa hivyo haya mambo matatu yako na mshikamano mmoja, lakini unakuta Kuna kiini kinatokana na climate change itself na vile sisi wenyewe tumekuwa tukiishi maisha yetu.
Mm. Naam, bila shaka mtazamaji, tutakuwa tukijadili mengi muda usio kwa mrefu. Tuingie madukani, tutarejea na wageni wetu watueleze sasa tufanyeje, hata tunaposubiri viongozi wetu waamue kule wana suluhu ya kudumu huenda ni gani, sisi wenyewe unadhani tunaweza kuchangia vipi katika kustawisha na kuimarisha mazingira? Tuingie madukani na kusihi usiende mbali.